Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto wanataka wabunge wasiwe na pesa za National Government Constituency Development Fund. Wanataka nani akuwe nazo? Na hao wabunge walichaguliwa. Wanataka pesa za constituencies zikuwe managed na watu wenye hawakuchaguliwa na wananchi. Hizo pesa za constituencies zimanajiwe na watu wenye wamechaguliwa tu na Rais William Ruto pamoja na mawaziri. Kwa nini? Si mimi naona wabunge kuwa nazo ni vizuri. Ujue kitu yenye wanatengeneza, wanataka ifike mahali mbunge hata akitaka barabara ndogo tu kwake kujengwa, ama hata akitaka ghorofa moja ya shule, ama hata akitaka bursary ziingie kwenye anatoka vizuri sana. Ikwanga, oh, Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency. Hata rais akikosea ama Raila Odinga akikosea, asimwambie kitu. Ikuwe tu unainamia kirauni, unainamia serikali ndio unapata maendeleo kwako. Unainamia serikali ndio unapata maendeleo kwako. Kama uinamii serikali haupati maendeleo na wananchi watakukataa. Ukirudi unataka kurudi kama mbunge hivyo, wananchi wanakataa kwa sababu kufanya maendeleo. Makosa sasa unaona hapo. Hapa hapana. Sisi wananchi tukubaliane, pesa CDF wabunge kuwe naye, waendelee naye na kazi. Hii pesa Kibaki ndiye alileta. Kabla hii pesa ikuje, tulikuwa na shida ya barabara sana. Gavana wako na pesa zenye wanatumia kufanya kazi, watumie hizo kufanya kazi. Kama serikali kuu imeona ni kidogo, ilete zingine waongeze. Serikali kuu pia nayo iendelee kufanya kazi na pesa yenye iko nayo. Tukiangalia tunaweza ona ile kazi kidogo yenye wabunge wamefanya. Mahali hata tukiangalia hata kama ni darasa ama ghorofa na haijaisha, lakini tunaiona. Lakini hapo mahali enda uangalie hapo uone serikali kuu imekutengenezea nini ya maana kama hiyo yenye mbunge ametengeneza kwa huu muda. Wakenya tukue na akili, tuchanuke sana.